Niweze kuambia kwamba popote pale ulipo, hii itakuwa ni exclusive interview na Jackson Josh kwa siku ya leo. Minister of God tayari tuko naye humu ndani ya studio, hana mawaa wala hana mambo mengi sana. Habari ya wewe bro?
Nzuri, habari yako?
Karibu sana.
Asante.
Hii nyuma background ni sauti yako. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mna icon nzuri sana ya sauti, naweza nikakwambia.
Amen.
Sasa kwa sababu tunaingia katika segment nyingine, karibu sana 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 sana.
Yeah.
Ya, wakati tuna post ile posta yako, watu wengi sana walikuwa ni wanaulizia kuna wimbo wako ule mmoja ambao ndo nadhani ndo unafahamika zaidi kwa upande wa live record. Unafahamika kama Wewe ni Mungu, right?
Yeah, sure.
Yeah, huo ndo wimbo ambao unafahamika sana vizuri zaidi.
Yeah.
Hivi wimbo ulifanya live record lini?
Ule nilirekodi mwaka jana, kile kipindi cha corona.
Okay.
Yeah. Na ile video tumefanya wakati mwezi wa nne. Mwezi wa nne ndo corona kidogo ilikuwa. Ndo tulifanya ile nyimbo.
Haikuwa na mkusanyiko wa watu.
Ile nyimbo wewe mwenyewe umeona kwenye video kulikuwa kuna watu.
Kulikuwa na watu. Si kwamba ni huko nyuma, kwa sababu upande wa huko hawakuonekana watu kama sijakosea.
Yeah, sisi wenyewe ndo tulikuwepo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Asa bwana, mimi nimefurahi sana kukuona first live.
Asante hata mimi pia bro.
Umeona kumbe picha hazidanganyi. Wewe kweli ni mkubwa. Yaani mkubwa kiumbo. Au sijui ni nguo ndo unazovaa au ni nini?
Itabidi nguo zinaninilia.
Hivi mwenyeji wapi kweli?
Mimi ni Msukuma.
Oh, okay. Na majina yako kamili kabisa, maana yote una majina ya Kiingereza, Jackson and Josh. Hapo kama vile imekatwa, right? Jackson Josh.
Ni Jackson Joshua. Ndo jina langu lili kabisa.
Yarefusha yote matatu.
Jackson Joshua Kusekwa. Ni Msukuma kutoka Mwanza.
Kusekwa.
Yeah.
Hilo la Josh ulifupisha mwenyewe au ni ya kwako kabisa?
Ni nilifupisha mwenyewe tu Jackson Josh, nikaona kama ina vibe fulani.
Ukaona itakaa vizuri zaidi na fresh zaidi.
Okay.
Ndio nitaitumia sasa rasmi.
Okay.
Yeah.
Bwana msikilizaji wa The Buzz on Saturday, tayari tuko naye Jackson Josh, Minister. Jina lako linaanza na Minister, bahati nzuri. Kwa hiyo imekuwa baraka sana leo kuwa na Minister. Ni wachache sana ambao wanaandika kwenye Instagram yao hayo majina, Minister.
Yeah. Yeah.
So, interest ya muziki ilianza lini bro?
Interest ya muziki nimeanza nayo zamani kwa sababu mimi nilikuwa mwanakwaya.
Okay.
Yeah, kwa nilivyoanzia hapo mkoani. Mimi Dar es Salaam kilichonileta ni chuo.
Okay.
Kwa after kuja huku ndo nikaanza sasa kufanya personal muziki. Lakini before nilikuwa na mpigaji. Kwa nimeanza kupiga, watu wengi walikuwa wanifahamu kwa upigaji, napiga sehemu tofauti tofauti. Baadaye nikasema kwa nini nisianze mimi mwenyewe kuimba sasa? Sababu hicho kitu kilikuwa ndani yangu. Kwa nilivyoona muda huu rasmi kuanza ndo nikaanza officially kuimba, mwimbaji.
Ulianza baada ya kumaliza chuo au before hata hujamaliza?
Nilianza katikati. Nahisi kwenye last year ndo nikaanza kuimba rasmi.
Okay.
Yeah.
Na kuna watu pengine ambao waliweza kukuinspire kuingia katika hii tasnia au pengine labda wewe mwenyewe uliona kabisa hapa nina uwezo wa kufanya kitu fulani.
Yaani before watu kuniinspire mimi mwenyewe nilikuwa napenda kuimba kutoka ndani yangu, nilikuwa napenda.
Ah, unapenda. Okay.
So yaani nilivyokuwa naona watu wengine wakifanya, nilikuwa na yaani ndio kama sema wanakupush, Yeah, wanakuinspire maybe hivyo.
Yeah.
So na mimi nikasema kwa nini nisifanye, naweza, mbona wanafanya hivyo wanafanikiwa, maybe na mimi nafanikiwa. So mimi ndio nikaanza rasmi sasa. Yeah, kufanya.
Na unakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa ni wapi ambapo ulifanya kabisa ukaona yani ulipohudumu kwa mara ya kwanza ni wapi?
Yes, Tobo. Ukaona hapa bwana na
Chuoni kwetu nakumbuka kulikuwa na mkesha. Mara nyingi chuoni kwetu pale walikuwa wakifanya event wanaalika watu wengine. Mimi nipo tu pale napiga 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 napiga. So kwa mara ya kwanza na mimi nikaomba nifanye kama solo artist.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya pale, nikaona naweza nafanya. Japo ile siku ya kwanza niliomba kiukweli sababu
Uliomba maana yake. Okay, na Mazola, hii wakati mwingine inatokea kuna kwa mfano wewe, si ndio? Unaweza ukawa umeanza huduma kama hivyo ulikuwa unaomba. Kwa nini inafikia hatua ukishakuwa katika level fulani hivi unaanza yani kupokea hata ile mialiko, unavyopokea mialiko unakuwa na some kind of limitations ambazo unawapa wale watu ambao wanataka kukupa mwaliko. Unafikiri hii inakuwaje?
kwa sababu mimi sijawahi kufanya hivyo nakosa experience, lakini nahisi ni tabia za mtu tu.
Hujai kufanya hivyo, it means kwamba yani, tuambie labda wewe mtu akikualika labda ukihitajika sehemu fulani, ni vitu gani ambavyo unavizingatia katika watu ambao wanakutafuta?
Mimi sijawahi kufanya hivyo. Mimi ni minister, as I call myself kwamba ni minister.
Okay.
Ninafanya huduma. Cha kwanza nachokiangalia ni ibada.
Huduma. Okay.
Yeah, kwa naenda kwenye event ni ibada, nafanya ibada. Kwa mtu paka Amekuconsider wewe kukuita, maana yake ameona kuna kitu, unaweza nikapata kitu fulani kwa huyu.
Kuna kitu ndani yako ambacho unaweza ukakitoa ya.
So mpaka nianze kumta condition na kwa kidogo sema, na huwa natumia lugha kwamba yeye mwenyewe ajiongeze, kwamba anajua kabisa anamuita mtu, pia mimi siji peke yangu, nakuja na musician, nakuja na waimbaji, kwa hiyo yeye
Okay.
Okay.
mwenyewe atakuwa ajiongeze.
Ajiongeze.
Ingawa kuna watu wengine
Hauna ile kupanga kabisa kwamba bana mimi hapa nina watu kadhaa. Unajua kuna wengine mnampa idadi kabisa. Wewe ikoje? Anamwambia bana nina musician labda watano. Nina watu kadhaa. Kuna msimamizi wangu pengine labda ambaye ni coordinator au mratibu kwa lugha ya Kiswahili.
yeah, ina depend na mtu atakapokuja.
Okay.
Kuna mwingine anakuja direct, bwana nataka nakuhitaji sehemu fulani, unahitaji kiasi gani? Kuna sasa hapa kidogo sasa hapo tutaenda sasa kwenye kubagini.
Ukiambiwa hivyo wewe huwa jibu lako linakuwa ni lipi direct?
Namwambia bwana mimi nakuja na watu fulani na watu kadhaa.
Okay.
Timu hii ya watu hii, kwa angalia mwenyewe una manage vipi hawa watu.
Ah, okay.
Unampangia mwenyewe, yani yeye ndo aangalie.
Angalie, akishanitajia kiasi naambia hapana, hapo watu hawa ongeza kidogo.
Okay. Jackson, kuna jambo moja ambalo mimi nimekuwa surprise sana hususan katika ukurasa wako wa Instagram.
Yeah. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao Instagram page yako ina posta nyingi sana. Nyingi sana. Kama uamini, nenda ukascroll. Sawa, yani unaonekana umealikwa kwenye mialiko mingi sana. Sasa mimi nataka nifahamu kwamba hiyo mialiko inaashiria kwamba wewe ni rahisi sana kufikika, hauna makando kando mengi sana.
Au upo active kiasi gani?
Yani hivyo hauna ile kwamba mpaka tupange moja, tupange mbili, tupange tatu. Na mbili, ni kwamba wewe kila platform ambayo inakuja mbele yako, kila mwaliko unauchukulia wewe kwako labda kama ni sehemu ya kwenda kujibrand au unakuweza kujitambulisha kwamba nipo ambaye nafanya aina fulani vya muziki.
Ninakuwa kwenye process nyingi maybe kwa sababu ya kile nilicho nacho. Sababu sio kila mikesha yote ambayo naalikwa au event zote naalikwa naenda. Kuna zingine sipost, siendi.
Okay.
Yeah, na zingine naenda sijapost.
Okay.
Kwa sio zote. Yeah, ukiona nimepost,
Okay.
Unazingatia nini labda? Yaani nyingine unaposti, nyingine hauposti. Hiyo inakuwaje? Sehemu nyingine umealikwa hauposti, alafu sehemu nyingine unaalikwa unaposti. Unaangalia priority gani labda?
hapo changamoto. Naangalia pia na wao wenyewe wanavyonialika wao wako vipi.
Au unaangalia brand kwamba hii hapa ya kawaida, hii siwezi nikaposti.
Sometimes brand matters. Unaangalia hapa, ngoja niende tu nikafanye ibada, chochote kitakachotokea fresh.
Lakini kumbuka hiyo ni huduma sasa. Inakuwaje sehemu nyingine unakuwa una mute tu, yani umetumiwa tangazo hata uhangaiki yani. Yaani mpaka unakumbushwa mtumishi hatuoni.
Hiyo imenitokea sana mara nyingi sana. Ile hata Biblia yenyewe Mungu mwenyewe amesema kama fanya kitu kwa quality. Kuna event unaalikwa brother, unatumiwa cover hiyo post hivi. Ukisema uposti post, una mute kwamba wanapiga simu, mbona hujapost?
Unachomoka kimya kimya.
Au ukiangalia ile post zise,
Rangi rangi saba.
yani marangi rangi yani. Una mute tu hivyo. Sasa utafanyaje? Unaenda kwenye ibada, cha msingi ni ibada, basi unaenda.
Okay, miongoni mwa kitu ambacho kizuri sana ambacho sasa hivi nakiona kipo kwa watu wengi sana ni ministers wengi wana ministry zao.
Yeah. Yeah.
Wewe una True Worshipper, right? Lakini pia kuna Jackson Josh Ministry.
Yes. Yeah.
Yeah, hebu naomba uniambie hapo. Hizi ministries zinakuwepo kwa lengo gani hasa? Kwa nini tu asisimame Jackson kama Jackson peke yake mpaka awepo na ministry?
True Worshipers ni timu ambayo nilikuwa nafanya nao kazi.
Okay.
Before kuanza, nilivyoanza muziki sasa nikaa na timu. Mimi niliorganize, tukaanza pale chuo baadhi ya watu na wengine sehemu tofauti tukaanza.
Okay.
Baadaye sasa nikaja ikatokea za kutokea tukaseparate. Baada ya hapo, kwa sababu mimi maono ya True Worshipers ni niko nayo, nikasema hii jaribu ni nani kwanza.
Kwa hiyo ulikuwa kama mwanzilishi. Okay.
Kwa hiyo baadaye ilivyotokea hivyo nikaiacha kwanza, nikaanza simami kama mimi, lakini True Worshipers bado ipo.
Okay.
Ina maana huko tukiendelea mbele nitaendelea kuisimamisha zaidi.
Ministry?
Yeah. Yeah.
Sasa pengine labda hauoni ni kitu ambacho kinaweza kikawa confuse watu.
Bado ni kuna hiyo Jackson Josh Ministry.
Sasa hii ni mimi kama mimi.
Unajua Mr. Ernest, kuna kitu hapa ambacho nimekiona. Kama ulianzisha hiyo True Worshipper wewe kama wewe, sawa, kama mtu ambaye ni minister, si ndio?
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa nini baada ya kutokea hilo jambo ukaamua kuja na nyingine? Kwa nini usiendeleze hii? Kwa sababu ni ya kwako wewe, tengeneza nani nyingine, sawa? Endeleza hilo jina, lakini jaribu kutengeneza namna nyingine. Kama unakuja kwa staili nyingine, njoo kwa staili nyingine. Inakuwaje ulikuja na hii nyingine ambayo ni tofauti na hii hapa?
Zote zipo, sema zina kazi tofauti.
Kazi tofauti. Hem, tuambie kidogo.
Hii maybe hii True Worshipers ni tuseme ni team ambayo nafanya nayo kazi.
Hii True Worshipper yenyewe ina Okay.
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 Ina maana hii timu haichangamani na Jackson Josh Ministry. Ina maana naweza nikafanya vitu vya Jackson Josh Ministry tofauti na Two Worshipers.
Okay.
Kwa hiyo Two Worshipers ni timu, watu ambao nawakusanya, ambao nao wenyewe wana maono ya kuimba maybe. Sasa mwenyewe nimetoka kwenye timu tofauti tofauti.
Mhm.
Okay.
Ya, kwa hiyo tunajikusanya, tunaangalia mipenyo, ikitokea mtu anakuwa anaenda zake fresh, lakini ni timu ambao
Yaani ile kwamba labda ikitokea kuna kitu ambacho mnataka mkifanye, mtu yote anaweza akaja labda. Ila hii hapa ndo yenyewe ya kwako kabisa ambayo.
yeah, iko hivyo. Ya, hii ni mimi kama mimi, maono yangu binafsi tofauti na Two Worshipers.
Okay.
Okay, sasa ni kuna jambo moja natamani sana kukuuliza kwa sababu wewe ni miongoni ambao tayari watu ambao mziki wenu wa Injili mnafanya katika live recording form event, umeona?
Yeah, of course. Yeah.
Na ni kitu kizuri sana. Na hivi unafahamu ile kwamba ile unajua hapa kuna mstari mwembamba sana ambao unawatofautisha waimbaji wa sasa hivi na waimbaji wa zamani, ile old version naweza kusema ile
Worshipers na wengine.
yani mbali hata nakusema kwamba worshipers na nini, lakini nye wote mpo kwenye ministry ya Injili.
Yeah, kabisa.
Unafahamu ile kwamba yani wimbo unaweza tu ukawekwa tu afu mtu akaimba.
Kana ufuatilizia.
Yes, so nawajua hao waimbaji.
Yeah.
Yes, na wapo mpaka leo.
Yeah, najua.
Umeona? Lakini nyie mko upande huu. Tofauti yenu nyie na hao iko wapi hasa? Umeona? Yeah.
Hapo nahisi ni mtu mwenyewe the way anavyopenda huduma yake kuipeleka.
Mhm.
Mimi napenda kufanya live kwa sababu Biblia inasema kwamba unapomsifu Mungu anashuka live.
Aha.
Sasa ukitumia CD sometime naona kama itaniletea changamoto, kutakuwa na limitation kwamba CD itaenda dakika 2 itaisha au 3, lakini live kidogo hata Roho Mtakatifu akishuka tunaendelea with music is nini.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hii ikikata, naona kama mimi naona kama mtazamo wangu ni hivyo, pia ni mtu mwenyewe mtazamo wake mwenyewe anavyoona.
Ushawahi kutumia CD?
Sijawahi.
Hujawahi na ufikiri kabisa kutumia.
Sijawahi na sijawahi kufikiria hiyo kufanya kitu kama hicho.
Eh.
Sijawahi kwa kweli.
Ah, okay. Sasa yani kwa sababu hiyo kuna vitu vingi ambavyo unapoingia kufanya jambo lolote lile, kuna mafanikio fulani ambayo lazima unatamani pia kuweza kuyafikia. Unadhani umefikia?
Bado.
Bado. Ah, okay. Mimi nataka uniambie vitu vitatu ambavyo sasa hivi umefanikiwa. Unadhani umefanikiwa tangu umeingia kwenye ministry ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Kitu ambacho naona kikubwa nimefanikiwa na watu kuniamini kufanya kazi na mimi.
Mhm. Na okay, moja.
Ina maana mpaka watu wananialika wameniamini. Cha pili, somehow nimetengeneza some nini niseme brand sijui wanaita, kwa inaniwezesha hata nikitoa kazi zangu zinafika kwa uharaka.
Mm. Okay.
Ya cha tatu
Hapo ndo uzungumze huko.
Funguka.
Maana tunakuona namna ulivyo.
kwamba niko vipi?
Ah.
Namshukuru Mungu maisha yangu yanaendelea.
Eh.
Sometimes kupitia huduma inanipush mwenyewe binafsi.
Kweli, wewe ni full time minister.
No, mimi nafanya kazi.
Unafanya kazi gani?
Ya mimi nimesomea computer engineer.
Okay.
Okay.
Ya, nimesomea computer engineer, nafanya kazi pale Tigo, lakini sijaajiriwa ile permanent.
Mm.
Okay.
Nilivyotoka chuo nikanafanya pale field, baadaye nikaa naendelea.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea nimepata muujiza, sawa, nisipotokee
Okay.
Okay.
ni yako nipo pale, lakini ni temporary.
Ah, okay. Ah, okay.
Temporary.
Hapo hapo ni kuna swali moja ambayo ulisema pale swala moja mwanzoni kwamba ulikuwa unapiga vyombo, si ndio?
Yeah.
Wakati na unapiga vyombo gani?
Bass piano.
Bass na piano.
Yeah.
Okay. Na inaonekana sana kwenye Instagram page yako unapiga figa sana. Nilikuwa nataka tu confirmation ya sauti yako kabisa kwamba unapiga mbali na kukuona. Okay, ni kuna ile kwamba kutokea minister fulani akiwa ni mpigaji kuna kuhamahama sana makanisa.
Yeah.
Unajua hiyo? Wewe kwako imetokea mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Umehama sana makanisa.
Sana.
Na kitu gani ambacho kinakufanya unahama?
Ya, kuna kipindi cha chuo, unajua kipindi cha chuo kile maisha ndo hivyo.
Mm.
Unategemea tu boom boom inakata, unategemea sometimes huko upande wa pili sasa muziki.
Okay.
Kwa kutumia muziki, sijui wengine wafanya muziki kama kazi.
Mhm.
Yeah, kuna mimi nilipitia hii situation kwamba nafanya muziki, hapo sina kazi, sina chochote.
Mm.
Okay.
Nafanya muziki kunisupport kidogo nipate hela.
Mhm.
Kwa hiyo ukienda sehemu ambapo kanisa unaona kabisa watambui mchango wa musician unahama.
Yanahesabika mangapi sasa hivi?
Mengi. Kanisa mengi sana.
Kwa haraka haraka kama mangapi?
Unaingia kwenye listi ambao wanaweza wakasema kwamba ex kanisa, zile ex church.
Unaenda ile kanisa unavyoanza pastor anakuahidi vizuri, bwana tutakuwa tunafanya hivi na hivi, tunalipana hivi.
Mm.
Baada ya mwezi mmoja miwili naona Wapi.
Mm. Hapo hapo ni kuna kitu ambacho nataka tuongezee kwamba hii inakuwaje unapokuwa mpigaji, unaenda sasa kwenye kanisa, unaenda sasa unaongea, jamani, mimi ni mpigaji, naomba nipige, lakini pia nina 1 2 3, nahitaji pia kulipwa na nini. Hiyo inakuwaje?
Mimi mara nyingi nilikuwa naitwa maybe labda bwana hapa hatuna mpigaji njoo. Na mimi nikienda pale naambia bwana mimi kwa hivi hivi na hivi na hivi. Nahitaji kusapotiana basi. Kwa tunakubaliana. Lakini sijui kujipeleka sehemu kwamba nikasema bana mimi nataka nipate nafasi hapa.
Yeah.
Haje kutokea.
Okay.
Labda kanisani kwangu nikotokea.
Yeah.
Hapo nilikuwa siombi hela. Lakini huku kwingine ndo ya hivyo kwenye makubaliano.
Na mpaka sasa hivi unafanya hicho kitu? You are a minister, man.
Kwa kweli ninaposali mimi siimbi. Yaani pale mimi natambulika kama mpigaji.
Okay.
Okay.
Kwa pale mimi nina pale pale manake kuna makubaliano ya mimi kuwepo pale.
Okay. So consideration iko pale pale. Okay.
Yeah.
Okay. Mimi napenda sana sauti yako namna unavyoimba for sure.
Kweli.
Na nafurahia sana vile ambavyo punch inavyotoka. Wewe uko unique, uko tofauti. So ni wengi sana ambao wanafanya live record.
Yeah.
Umeona? Nataka uniambie, wewe unaziangalia zile clip baada ya kumaliza kuimba za kwako mwenyewe?
Huwa naangalia sana.
Wewe unaangalia? Wewe unajiassess? Wewe unajionaje?
Naangaliaga mara nyingi makosa, hapa nimezingua, hapa vipi, na najirekebisha kupitia hivyo.
Okay. Yeah. Okay. So ni katika kuziangalia umekuja kugundua kwamba mashabiki na wafuatiliaji, supporters niseme, kwenye ministry ya Injili wanapenda kitu gani zaidi kwako?
Yeah, of course.
Kwa ulivyoangalia zile clip na unavyofuatilia kujikosoa, na unaona kitu gani ambacho unaona kwamba cha tofauti unacho wengine hawana, na ndicho kitu ambacho wanakifurahia sana kwako?
Si hapo kilicho tofauti na wengine.
Uniqueness.
Usintanie bwana.
Yaani kwa haraka haraka kitu ambacho unaona kabisa kwa kweli hiki kinanitofautisha na watu wengine.
Kwa haraka haraka labda nikae nitulie.
Jackson, no bwana.
Mimi nahisi ni ule moyo wa ibada tu wa mtu. Ya, kwa sababu kiukweli walio na sauti nzuri kuliko mimi wako wengi.
Wako wengi.
Ya, na nishakutana na hizo situation kwenye performance.
Okay.
Anapanda mtu fulani anafanya saweni, anafanya wonders kiasi kwamba mwenyewe unasema naenda kuimba nini pale, alafu ndio you are next.
Okay.
Lakini ile ule moyo wa ibada, don't care sauti yako iko vipi, ila ile connection ya wewe na Mungu na kuwafanya watu wafanye ibada, na hisi ndio kitu ambacho mimi ninacho.
Okay.
Ya, sababu kuna watu wengine wanaimba lakini hawana ile connection.
Yeah.
Yeah,
Okay, na pengine labda kutokana na hiyo kwamba mtu labda kwa mfano nyie waimbaji najua mnahudumu sehemu tofauti tofauti.
yeah.
Ya unakuta labda unaenda kanisa hili na kila kanisa linakuwaga na pengine imani tofauti au misingi tofauti ile ya kidini. Unafikiri ni kitu gani kikubwa ambacho umeweza kukinoti yani katika hizo sehemu tofauti tofauti ambazo umeweza kuhudumu?
Yeah, kweli. Kwamba sehemu tofauti kuna uwaje?
Yani katika makanisa ni kipi ambacho najua wote ni Wakristo, sawa? Wote tunamtangaza Kristo na wote tunamwabudu Mungu.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani pengine ambacho kwa namna moja ama nyingine umeweza kukinoti yani katika hizo sehemu ambazo umepita katika madhehebu tofauti tofauti, ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kikubwa zaidi?
Sehemu ambazo nimejifunza na nimehudumu, kuna makanisa ukienda hata unapoona alikuwa unajua unaenda kanisa fulani, unajua ili kanisa inahitaji uende vizuri kwa sababu lazima ujipange, kwa sababu watu wako sasa na ibada.
Lazima ujipange. Okay.
Kuna makanisa mengine unaenda hivyo itakavyokuwa, unacheza tu sauti yako watu unaondoka. Lakini kuna watu wengine unaona kabisa unaimba wanakuangalia, yani wanahitaji kitu fulani nini,
Yes.
Unaona kama bado yani.
wanaona bado. Sasa wewe ndio unataka utumie sasa ufahamu sijui ni nini connection na Mungu.
Okay.
Kwa sababu kuna makanisa mengine unaenda kabisa unaimba tu rasha watu wanalizika. Kuna sehemu unajua ukienda hapo unajua wapa watu kweli kidogo tu watu wanamwabudu Mungu wako si lazima Mungu hawakuangalia, yani wanaangalia kile sauti yako maneno basi wanaabudu.
Okay.
Kwa hiyo unaangalia kanisa nikienda ile atakuwa uko vizuri.
Okay.
Yeah.
Na pengine kuna sehemu ambayo ushaienda kuhudumu yani ukawa unasikia kabisa watu, huyu atoke, atoke.
Sije kukutana nayo situation, sijai kabisa, sijai.
Hujai kutana na hiyo situation?
Okay, hongera kwa hilo. Mimi nikuulize kwamba mpaka sasa umefanikiwa kufanya live recording ngapi?
Hongera kwa hilo.
Mimi sijafanikiwa kufanya live recording. Ndio nataka nifanye live
Unataka
Sasa hivi
recording.
ufanye.
Yeah, ndio niko kwenye ya kwanza yangu mimi.
ya kwanza. Naomba uieleze hiyo kidogo. Nadhani inaweza ikawa good news kwa watu ambao wanakufuatia na wanakusikiliza hivi sasa.
Wasikilizaji na watazamaji.
Yeah, tumeandaa ibada ambayo itakuwa ni live recording ambayo inaenda kwa jina la Unastahili Heshima.
Yeah.
Okay.
Hii tumekusudia kuifanya mwezi wa 6 tarehe 20 pale National Museum Posta.
Okay.
Okay.
Ya, tunaifanyia pale, itakuwa ni Jumapili.
Yeah, kuanzia saa 8 mpaka saa almost saa 1, saa 2.
Okay.
Kwa cha kusema ni kwamba watu wawe connected na kunifuatilia wapate update kuhusu hii ibada ambayo tunaifanya.
Yes. Wapi? Yes.
Ya tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mungu kwa support ambayo tunaendelea kuzipata. Ya hivyo.
Na kiingilio
Itakuwa ni free.
ni ibada.
Ni kabisa.
Ni ibada of course.
Okay.
Yeah.
Na pengine unafikiri labda Mr.
Napenda sana hapo. Yes.
Ernest kuna kitu hapa kuhusiana na hiyo live recording.
Yeah.
Unafikiri labda siri ni nini katika hii live recording? Kwa sababu miaka ya nyuma hichi kitu hakikuwepo sana, lakini nowadays yani kila mwimbaji sasa worshipers kila mtu anataka afanye live recording.
Yeah, yani kina msukumo mkubwa sana. Yes.
Unafikiri siri kubwa ni nini ambayo mmeona katika hilo?
Nashukuru Mungu mimi nimefanya gospel muda mrefu, ingawa nilikuwa mpigaji, lakini nimegundua kwamba gospel Tanzania kidogo inakuwa.
Okay.
Inakuwa watu wana improve, watu wanafanya. Mimi nilikuwa mtu ambaye binafsi sipendi hizi video za location, binafsi sipendi.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata nikawekeza nani zangu kuandaa hii project. Napenda kufanya live,
Okay.
Okay.
napenda kufanya live recording, napenda ule muziki. Yaani niseme ila muziki wa kushuti napenda, lakini sio sana.
Yeah.
Kitokea nimefanya basi, lakini mimi napendelea sana moyo wangu nifanye live. Ndio maana nyimbo zangu zote sikuwahi kushuti video. Nilikuwa nasubiri maandalizi nifanye album ambayo itakuwa ni live.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na hilo, yani unahisi labda siri ni nini kwa wote? Kila mtu anataka afanye live recording. Unafikiri kikubwa ni nini? Ukiachana na hiyo kwamba watu sasa hivi wameachana hizo mambo za location na nini, unafikiri kipi kikubwa kingine?
Hapo
Huo ni kwa mtazamo wako, wewe unafikiri ni kitu gani haswa ambacho kinafanya hiki?
nahisi ni ukuaji tu wa watu wana understand mingi zinakuwa pia watu pia wanapenda.
Kwamba ministry imekuwa kiasi fulani. Okay.
Hata pia audience ya Tanzania nayo inakuwa, kwa watu wanapenda, wanajua hichi kitu ni fulani ni kizuri, hichi kitu fulani ni kitu kizuri.
Yes.
Yeah, wanaelewa pia.
Okay.
Yeah.
Yeah, ni kuna issue moja hapa mimi natamani sana kuitambua kwa sababu wewe pia ni mwimbaji na unao follow pia wa kutosha, na naamini pia umekuwa followed back na waimbaji wenzako.
Yeah.
Ministry ya gospel ni kubwa na ni pana kwa sasa. Sasa mimi nataka kutambua kitu kimoja. Tunashuhudia ni watu wa nje huwa wanakuwa kabisa wanakutana. Vipi nyie kwa upande wenu ambao nyie ni ministers, huwa mnakuwa kwenye ile kukutana wakati kabisa mnatenga, bwana tunakutana wewe sijui na kina Paul Clement, akina John Lisu, akina nani, yani wale ambao mnafanya aina hiyo ya uimbaji hususan ambao mnafanya live kwenda mnapenda kufanya live performance kabisa, huwa mnakutana na huwa mnapeana madini, mbinu za hapa na pale, mnasapotiana kwa namna gani? Mimi ni vitu ambavyo natamani sana kuvijua kutoka kwenu.
Kukutana tunakutana, lakini sio ile official. Mara nyingi mikutano yetu au kukutana kwetu kunapita kwenye event. Bana nimekutana na mtu fulani, lakini no, ile official kwamba bwana tuna group, bwana tunataka tu
Huko sio kukutana.
Ni kwamba mnakutana
arrange
Yes.
sehemu.
tukutane, kwamba hii ni hawa ni waimbaji pamoja tukusanyike tufanye kitu fulani. Sijaona, labda wanafanya, mimi sijui.
Pengine kwa kweli haufikiri ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika na kikaleta kitu fulani.
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, mna learn something, mnabadilishana experience, ni nzuri. Mara nyingi naonaga inatokea personal. Bana mmekutana sehemu fulani, kuna mmoja mwenzako, lakini ile official kwamba tunakutana waimbaji tuna sijai kuona.
Okay.
Sijaona.
Kabisa yani. Haoni kama vile kuna kwa vile kuna mpasuko fulani hivi.
Sijaona kwa kweli.
Kwa sababu hiyo inakuwa ni ngumu sana hata kusupport kazi ya fulani ambapo inapotoka.
Nahisi, lakini nahisi ndio tunakuelekea huko.
Na kuelekea sasa ndo hizi ministry kwamba kila mtu ana ya kwake, basi kila mtu afanye. By the way, umepangaje kualika kwenye your live record au inakuwaje?
Minister wengine? Yeah, of course. Na baadhi ya minister ambao tumewaalika. Yeah.
Ambao utafanya nao live record, yani utawashirikisha katika baadhi ya nyimbo.
Tutafanya, yeah, kuna baadhi ambao tutawashirikisha kwenye nyimbo, kuna baadhi ambao watakuja tu kuhudumu.
Okay.
Yeah, ila kuna wengine ambao tutashiriki nao kwenye nyimbo.
Na umezingatia nini,
Okay.
Yeah.
labda umaarufu wao au unaangalia tu ule uwezo wa mtu? Sababu unajua wakati mwingine mtu anaweza akachukua tu watu ambao anajua hawa nikiwachukua hata ikitoka hii hapa itaenda sehemu fulani, kwa sababu kuna watu ambao jamii inawatambua sana.
Hamna. Inanipush.
Wewe kwako umezingatia kitu gani katika kuwapata
Yeah.
Mimi binafsi kwenye gospel nina walezi wangu kwenye gospel ambao wananisupport.
hao watu? Okay.
Kwa hiyo nimeweka priority kwamba huyu ananisupport, nimesupport naye, amenipush sehemu fulani, ngoja na mimi nifanye naye.
Yaani sio kwamba ni mameneja au macoordinator, ni watu tu ambao wanakusupport.
Sijaangalia hapa na wananisupport, sijaangalia ukubwa wake, labda ni mwimbaji mkubwa sana.
Okay.
Pana support wangu amenisaidia sehemu fulani, ngoja nifanye naye na mimi.
Okay.
Yeah, Wengine sijai kufanya nao, lakini ninaguswa na huduma zao, natamani waje kufanya kwenye ibada, kwa hiyo nimewaalika.
Okay.
Yeah.
That's good.
Okay, Bwana Jackson, bwana mimi nashukuru sana kwa time yako, lakini kuna jambo moja hapa nataka tumalize nalo. Umekuwa kwenye kuimba. Kuna mtu aishawahi kukutana naye akakwambia mimi natamani kuimba kama wewe?
Yeah, wengi tu.
Unawasupport vipi? Wewe.
Kwa support mara nyingi na kuimba kama mimi.
Yaani hapo hapo manake namzungumzia yule mtu ambaye ni underground, right? Amekuona na anatamani kufanya kama wewe. Japokuwa sio kama wewe, anataka kufanya lakini afikie katika kiwango hata wewe ulicho nacho.
Sapo.
Najua wewe bado umeniambia pale bado hujafika.
Yeah, of course, yeah, kweli kweli kweli.
Yes. Support yako ikoje kwa watu ambao wako chini?
Tunasapotiana. Atakachohitaji kama ninakuwa nacho namsupport, kama nitakuwa sina basi namshauri pa kukipata.
Pale panapowezekana. Okay.
Ila mara nyingi huwa tunashare, bwana fanya hivi na hivi na hivi hivi na hivi, tunabadilishana mawazo, experience. Ya fanya mazoezi, fanya hivi. Nikimsikia anafanya hivi naangalia kidogo kwa uwezo wangu, naambia bwana hapa rekebisha hivi basi.
Yeah.
Yeah.
Yaani kwa ninavyoona ndio kwanza wewe ndo unaanza kabisa kwa upande wa live record. Umeona? Yaani ndo safari sasa inaanza.
Mimi nina yangu ya kwanza.
Yes, yani ndo safari inaanza vizuri. So kuna kitu kimoja ambacho natamani sana ukijua. Kila unapoamka asubuhi, kitu gani ambacho kinakupa nguvu zaidi ya kutamani kuendelea kufanya hicho kitu unachokifanya sasa hivi?
Kila ninapoamka asubuhi,
College, I mean.
yaani kile kitu ambacho kiko ndani yangu kinanisukuma kufanya.
Yes. Yeah.
Yaani siwezi nikakaa nikatulia. Yaani mpaka nifanye. Yaani ndio hicho kitu always kinanisukuma, kinanipush.
Okay.
Kwa hiyo nikikaa asubuhi nikiamka naangalia nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hii, hii issue iende. Yeah, of course ndio hicho. Kile kitu ambacho kiko ndani kinanipush kufanya.
Okay. Na role model wako labda Mr.
Back to family sasa.
Ernest, nataka nimuulize hichi kitu atuambie kidogo role model wake ni nani pengine kwenye huduma.
Kwenye gospel bwana mimi sina role model ile ambayo niseme kwamba ninamwangalia.
Tuambie role model wako pengine labda hata ulivyokuwa unaanza ni upi ambaye alikuwa anakuinspire sana kwenye huduma?
Mi Tanzania waimbaji wengi wanani-inspire.
Yeah. Okay.
Okay. Nataka mmoja tu ambaye yani kabisa ulikuwa unasema kwa kweli.
Nashindwa kupata mmoja kwa sababu nina vitu vingi najifunza kwa watu tofauti tofauti.
Okay.
Najifunza kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, naangalia huyu ambacho kinanifaa, nafuata. Ila role model, kama role model. Ila kuna mtu ninapenda lakini yuko Tanzania. Ninapenda huduma yake anavyoiendesha, anavyoifanya basi.
Okay. Na una
Ninatamani kufikia pale alikofika kwa sehemu nikifika sawa. Ila napenda zaidi anavyofanya, yani huduma yake jinsi ilivyo.
Okay.
Okay.
Na unatamani kuwa kama yeye au unataka kuwa kama yeye huyo mtu?
Yeah.
Unatamani kuwa kama yeye au unataka kuwa kama yeye?
Yaani nataka kuwa kama, natamani kuwa kama yeye.
Okay. Yes.
Jamani. Natamani kufika pale alikofika.
Okay.
Unatamani.
Yeah.
Natamani kufika alikofika.
Okay.
That's really good. Msikilizaji wa The Buzz on Saturday, tuko naye Jackson Josh. Jina lako lile la tatu bwana nimelisahau.
Yeah.
Lile ambalo ni mzizi wenyewe. Ndio unatoa origin ya kutoka kule Mwanza. Samaki samaki na nini.
Kabisa. Jina asilia kabisa.
Kusekwa, right? Yeah.
Yeah, of course, yeah.
Atuambie.
Imekuja bwana. Bwana tuko naye Jackson Josh na imeweza kuwa baraka sana tuko naye.
Kusekwa. Yes.
Mimi nimefurahia sana kuwepo na wewe, lakini kuna jambo moja hapa nataka lazima tulifanye. Sauti the Real ambayo inapatikana kwenye huu hapa hivi wimbo wa Wewe ni Mungu. Msikilizaji, Jackson Josh tayari tuko naye hapa. Itakuwa punchline nzuri sana leo ikienda kusikika kupitia speaker the Bethel Radio na The Buzz on Saturday.
Yeah.
Karibu.
Tunakurudishia utukufu na azama zina wewe kiongozi. Peke yako unastahili sifa. Umetukuka kupita vyote, wewe ni Mungu, unatawala milele yote. Wewe ni mfalme, umetukuka kupita vyote. Wewe ni Mungu, unatawala milele yote. Umetukuka Bwana kupita vyote. Wewe ni Mungu, umetukuka Baba, mbinguni na duniani. Wewe ni Mungu, imba wewe ni Mungu,
Miongoni mwa vitu ambavyo naweza nikakuahidi msikilizaji wa The Buzz on Saturday ni kuupata huu wimbo. Safi kabisa. Nadhani unapatikana kwenye platform mbalimbali, si ndio Jackson? Ya wapi na wapi?
Napatikana Instagram kama Minister Jackson Josh. Ya, napatikana pia Facebook kama Jackson Josh.
Okay.
Twitter Jackson Josh.
Yes.
Nini kingine? YouTube, yeah.
YouTube, yeah.
Jackson Josh na anapatikana.
YouTube kule anakutana na vitu gani? Video ngapi mpaka sasa hivi?
Kule nina video moja ya Wewe ni Mungu.
Aha.
Ya, hizi zingine zitakuja baada ya live recording kufanyika. Ya, kwa watu wajiandae, wa subscribe kule ili wapate notification. Ya, ili tutakapoanza kuachia zile kazi inakuwa rahisi mtu kuzipata.
Yeah. Okay.
Ya.
Okay. Hivi ni swali hili la kawaida naweza kusema niseme la kizushi. Kama usingekuwa unaimba unadhani ungekuwa unafanya shughuli gani?
Ningekuwa nafanya kazi hiyo, sababu muda wangu nahisi nilikuwa nafanya kazi.
Yani mbali, yani kazi ambayo ya kipaji namaanisha, ambayo itakuwa katika hali ya kipaji.
Kazi za kipaji.
Yes.
Yaani kipaji kingine.
Yes.
Nahisi ningebaki kuwa musician tu hapa.
Na umegania kwenye music. Umeona?
Ah.
Yeah.
Ah. Bwana mimi bwana, kitu ambacho ninapenda.
Yeah.
Sijajua watu watatafsiri vipi, lakini mimi napenda ni kushare maneno ya Mungu kwa vijana.
Okay.
Ya, almost vijana. Sijajua huko mbele itakuwaje, lakini napenda sio tuseme ni mwalimu.
Yeah.
Yaani na yaani vyovyote. Yaani kushare some world, some life, maisha halisi, kufundishana na vijana wenzangu mimi.
Tips zile na nini.
Sasa mimi nimepitia maisha fulani ambayo najua nikishare na watu tuta gain experience. Kwa ninapenda hicho kitu.
Okay.
Yeah. Yeah.
Kwa ufupi sana, ni pasipo marefu, yani long short. Support yako kubwa zaidi, support yako kubwa, support kubwa unaipata wapi? Ya huduma yako
Support kubwa napata kwa watu wa kanisani.
sana. Family?
Familia yangu sio sana. Ni kwa sababu familia yangu nzima huko mikoani. Wote. Kwa sababu dogo wangu wa mwisho ndio yuko anasoma hapa Dar es Salaam, lakini wengi wako mkoani.
Okay.
Changamoto
Yeah.
sio kwa kwanza.
Sijaona. Yaani support ile kwamba mwanangu nafanya hichi, yaani na
Support yao ipo wenyewe.
Yeah.
ipo. Yeah.
Okay, kwa kumaliza, mimi nataka uniambie reaction au neno ambalo mama yako alikwambia, mama mzazi, baada ya kukuona ukiwepo kwenye kwa mara ya kwanza unaimba hivi kabisa na unafahamika na hata watu wanasema bwana mwanao yule anaimba, alikwambia nini?
Mamangu kwanza siku ya kwanza najua ninaimba, yani ile serious. Akaniambia Josh, siku hizi unaimba? Sababu alikuwa anajua ile nitaimba imbia kwaya nitaacha, maisha yataisha, lakini aliona sasa niko zile na kuimba, akasema haya.
Yeah.
Wewe ni akusema kitu kibaya kwamba, ila akasema alishtuka tu akasema Mungu akusaidie kama umeamua kufanya hivyo.
Okay. Yeah.
Okay.
Kwani kuna historia ya muziki?
Kwetu wote wanaimba.
Okay.
Wanaimba wote, lakini hawako serious kihivyo, lakini wanaimba tu makanisani, wanaimba na wanaimba vizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio unaweza kuwa pioneer maana yake sasa hivi.
Mimi ndo nimetoka kwa kufanya hivi serious kabisa. Ndio mimi yani.
Okay.
Yeah.
Aisee bwana, hongera sana sana sana. Bwana msikilizaji wa Morning to Afternoon Show. Now it's afternoon, tulikuwa naye Jackson Josh. Imeweza kuwa baraka sana kuwa nawe Jackson. Kwa kumaliza kabisa, kitu gani ambacho unatamani kuambia wasikilizaji?
Kama nilivyokuwa nimesema hapo awali kwamba tumeandaa ibada hii ya live recording.
Yes.
Ninaomba tu support kutoka kwa watu, kutoka kwa watu kuiombea, kusupport kifedha, maombi, anything.
Yes. Yes.
Zaidi tumeandaa t-shirt ambazo tumezipa hiyo simu ya live recording ya Unastahili Heshima.
Yeah. Nimeona ile video ya miujiza miujiza ile.
Kwa tunaomba support, tuna t-shirt hii shirt iko kwa ajili ya kusupport huduma hii na ibada ya siku hiyo.
Yeah. Yes. Okay. Yes.
Kwa hiyo ukiguswa una support bei ndogo tu 15,000.
Anakupataje?
Nitoe namba au ni okay fine.
Yeah. Yeah.
Ukiguswa na namba zangu unaweza ukanipigia simu au ukanitext WhatsApp au ukani DM Insta. Zaidi ya namba za kunitext ni 0784 02 06 93.
Hiyo ukinicheki, ukinitext, tunakubaliana uko wapi, mimi nakuletea nani t-shirt. Yeah.
Okay, shukrani sana. Sana sana sana. Msikilizaji wa The Buzz on Saturday, huyo ni Jackson Josh. Ndio hivyo ambavyo tunavyomaliza kwa siku ya leo. Imeweza kuwa baraka sana. Mimi nikwambie kwamba hamna chochote ambacho kimeweza kuanguka chini kikashindwa kuota. Mengi ambayo yalianguka kwake kama udongo yameota. Ndio maana leo tunazo nyimbo zake hapa. Mimi nikwambie kwamba stay tuned hapo hapo tunaporudi kwenye top countdown ya Best Gospel Song. Wimbo wake huu hapa hivi, Wewe ni Mungu, bado inaendelea kufanya vizuri.